Avoid. Angalia vile huyu mtoto ni vibaya sana kupoteza mtoto kama huyo, ni vibaya sana. Lakini ukiangalia character hiyo mtoto na vitu zenye alikuwa anauzia kwa jamii, si kitu yenye unaweza omba mtoto wako kijana akuwe na hizo tabia. Mtu anaongea na anaongea kama mwanamke. Sasa ujue huyu ni mwanamke, ni mwanaume, unaona? So sometimes kama wewe unajiita sijui wewe ni what content creator, fikaa chini na ufikirie nini yenye unaweza saidia nayo jamii yenye 10 years ikiisha, watu wa jamii itakuwa inakukumbuka nayo. Angalia watu kama nani Embarambamba, vitu zenye wanafanya 10 years coming, hakuna mtoto mwenye atakumbuka Embarambamba, hakuna hata mmoja, hakuna. Lakini kuna watu kama Churchill, zile vitu zenye wamefanya, kuna watoto hata ikiwa miaka gani, watoto watakumbuka. Mtu kama Songa Songa, vitu zenye wanafanya hapo, miaka ishe ngapi, watoto watakumbuka. So huyo mtoto vile mlisema huyo prophet alisema eti Atwoli atafanya nini hapo kwa Atwoli,
Tuli hata
eti hapo kwa Atwoli, huyo mzee ni mkora, huyo mzee ni mkora, huyo mzee ukingojea kufa hawezi kufa. Huyo mzee alijitengenezea jeneza wakasema atakufa. Sasa amejenga kaburi yeye mwenyewe. So hiyo vitu mnasema hiyo ni story. Huyu prophet aligezi tu, wao watu waliona huyu mtoto akiwa na depression na wakajua tu mtoto anaenda wapi, kwa sababu ukiangalia huyu mtoto hata hakuwa mbele na nyuma. But Atwoli si mtu wa kufa hapa saa hii. Kama mnangojea Atwoli akufe saa hii hapa, huyo Atwoli anaendelea tu hivi.
nani, mi nikimaliza hiyo huyu jamaa amesema ni mjibu hiyo ana. Mi naongea tu kidogo. Sawa. Mi nasema about hiyo prophet. Bwana, umejua hapa Kenya ndi Kenya sijui tutaenda wapi. Kenya hatujui tutaenda wapi. Hapa Kenya ndiyo mtu alisema 2000, yani the year 2000 watu watakufa, Yesu atarudi. Watu waliuza mali zao, wengine walijinyonga. Leo hii Yesu hajarudi. Unaona? Hapa Kenya ndio tukakuwa na mtu anaitwa Yesu kutoka Western. Wakasema change hata strong tea, alisema change strong tea ilikuwa maji. Ai, baada akasema hii ni Yesu. Akazikwa, anasema yeye mali yako naye ni ndevu. Eh? Hapo kidogo tukaona Mackenzie. Yati yeye ukienda pale unafaidika. Wakenya wakakufa. Leo hii kuna mjinga amekuja. Mjinga umbwa. Ati prophet ya matako yake bwana.
Ni prophet mgani huyu?
Ati anasema Brian Chira amekufa. Ati hapa nani atakufa?
Huyo prophet ni nani?
Ati huyu nani anaitwaje? Atwoli atakufa. Huyu jamaa anafaa asikwe bwana. Mimi ningekuwa tu ningemweka ndani. Na hizo ujinga zake ako naye zote. Unaweza pata yeye ni prophet. Hata yeye ni dawa ya miti hadi anaua watu. Na hata kwa nyumba yake anateseka mbaya sana. Huyu ni mchawi, ameua watu wake. Sasa anakuja anataka tu kutrend. Muambie hivi, kama anataka kutrend aende ashike umbwa alale naye huko. Alafu atrend ama uwe mama yake. Unaweza sema mtu amekufa hata bado Wakenya wanalia. Wewe unasema hali yeye aliona future Brian Chira atakufa. Umbwa. Hao ndio watu wanafaa washikwe bwana. Ningekuwa hata Kindiki ningesema huyu jamaa ndani.
But huyu Brian, Songa Songa.
Na hizo vitu zake tena.
Huyu Brian kila mtu alikuwa anajua Brian anaenda kufa. Sasa Kasipul akisema Brian anaenda kufa, Kasipul. Huyu Kasipul.
Bwana Kasipul pia amesema vitu kama hizo.
Si alitangulia kusema before Brian akufa. Huyu Kasipul. So kama Kasipul anaweza sema hivyo, si kila mtu alikuwa anajua.
Bwana mimi wacha hao wengine waongee Mr. Speaker, lakini hiyo mambo ya kuongea kwa dead body mimi sitaki. Kama hujui, kama hujawahi poteza mama yako ama baba yako ama bibi yako, ongea mtu akikufa, sikudanganyi.
Yes.
Ile siku itaingia kwa boma yenu. Ile siku mama yako atakufa ama baba yako ama bibi yako ama mtoto yako unapenda, haki ya Mungu hautaongea. Ile siku utaenda kwa mtari uone vile watu wamelala hapo, hautaongea. Ongeni, ongeni mbaya kwa dead body, ongeni. Mungu Wajaluo tunajua mtu akikufa hajakufa anakuona.
Eh?
Hiyo ndio kwa sababu kama una mtoto ukipata mtoto mama yake amekufa na huyu mtoto anateseka sana, unaweza pata mama yake anarudi usiku, anampikia, anakula, asubuhi anasema yeye ameshiba. Na ni ukweli. Mimi nilishaona kwa macho yangu. Hiyo the reason why dead body mimi nampea respect. Wala langi. Hey.
Uliona kuna macho yako.
Ai, achana naye bwana.